Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Diamond Platnumz, na hii taarifa ambayo kwa sasa hivi bwana Mange Kimambi ameamua kuja kuizungumzia ya kwamba bwana mpiga picha wa Diamond Platnumz sasa hivi kabadilishwa. Si Lukamba tena kama ambavyo watu wengi tunafahamu. Unaona bwana, na inasemekana kwamba Lukamba hajatolewa rasmi ile kwamba bwana aondoka, lakini yupo katika harakati za kuondolewa. Na by the way, huyu mpiga picha ambaye kwa sasa hivi bwana ndo yuko na Diamond Platnumz, kwa mara ya kwanza kabisa aliweza kuonekana naye jijini Mwanza kwenye show ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameenda kuifanya kule jijini Mwanza. Huyu jamaa ambaye anajiita Jam_tz aliweza kuonekana naye kule, unaona bwana, katika maboti na nini na nini, watu wakasema he, kumbe jamaa bwana sasa hivi tena kasharudi kwa Diamond Platnumz, unajua zile, kwa sababu mwanzo alikuwa anafanya naye kazi, lakini jamaa akaja akatoka pale akaenda kufanya kazi FM, sasa hivi tena karudi tena kwa Diamond Platnumz. Na inasemekana kwamba huyu jamaa bwana sasa hivi atalipwa pesa nadhani mara mbili ya ile ambayo alikuwa analipwa pale EFM, kwa sababu ameweza kutolewa pale, alikuwa kwenye kazi zake na nini na vitu kama vile, au kama sivyo basi labda awe ameomba mwenyewe kurudi kwa Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi hiyo ndo habari, na Mange Kimambi bwana amekuja hapa kuitolea ufafanuzi kuhusiana na huyu jamaa kurudi kwa Diamond, kwa sababu kwamba huyu ndo photographer mpa huyu Mange Kimambi sasa ameposti picha ya Diamond akiwa na huyu jamaa, alafu nakuja na kusema kwamba huyu ndo photographer mpya wa Diamond Platnumz. Mnaambiwa basi bwana huyu dogo ana ndo official photographer mpya wa Diamond Platnumz. Insta anatumia jam_tz, ila bado iko chini chini hivi. Anasema kwamba maana bado anatafuta pozi la kumchana la kuachana na Lukamba kimoja. Mnaambiwa hii event ya juzi Mwanza ilikuwa ni aibu. Kwanza kabisa Lukamba walimtanguliza huko Mwanza kwa usafiri wa gari. Alafu huyu dogo ndo akasafiri kwa ndege. Na Diamond Platnumz akawa anampiga picha, kwamba akawa huyu dogo anampiga picha Diamond Platnumz. Yaani huyu akawa anazunguka na Diamond Mwanza nzima. Lukamba hakuna hata aliyemtafuta huko Mwanza. Ikabidi ajiendee mwenyewe huko kwenye show bila kuitwa arekodi matukio kidogo. Ila huyu dogo yupo na Diamond na Zuchu 24/7 kupiga picha. Anasema kilicho mwaribia Lukamba unaambiwa ni utovu wa nidhamu. Anajisahau sana kwamba yeye ni mfanyakazi, analewa tu. Kwanza unaambiwa walishaga mpiga chini Lukamba, ila ule ugomvi wangu mimi na yeye ndo ulimrudisha. Na hata hii mimi kuandika inaweza kumsaidia kidogo akavutavuta muda, maana mimi nikishaandikaga tu huwa inabidi waniprove wrong. Ila habari ndo hiyo, huyu ndo photographer mpya wa Diamond Platnumz. Lukamba anamfuata Kifesi Suni. Kwamba bwana Lukamba atamfuata Kifesi Suni kwa sababu Kifesi pia alikuwa ni mpiga picha wa Diamond Platnumz, lakini wakaja wakatengana. Kwa sasa ndio maana Mange Kimambi anasema kwamba na huyu Lukamba atamfuata Kifesi Suni. Kwa sasa kwamba maskini we itabidi aende na demu wake Dubai sasa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba katika wapiga picha wa Diamond aliyekuwa anajiona amefika ni Lukamba. Alikuwa anajiona amefika usafini yote ya kwake. Anasema puu, leo kiko wapi? Sijui atawaambia nini watu, sasa itakuwaje? Kwa sababu kwamba hivi kilichomtoaga Kifesi ni nini? Akaja akasema alimkosoa bosi wake kwamba amekosea kuachana na Zari the Boss Lady. Huyu mwingine sasa kwamba Lukamba akipigwa chini ujue Sese atamuacha tu. Alimfuata ili awe karibu na mastaa. Uwezi kula Eti hawezi kukaa huko anatembea na Waarabu aje amlee mwanaume ambaye hana kazi na wala ustaa hana. Anasema kwamba na ustaa wa Lukamba utashuka kama Kifesi, maana Kifesi alikuwaga ni star kuliko Lukamba, lakini leo hii haonekani tena, hata kale ka Ethan Studio kale kakakake kama komakoma kanajulikana kumzidi Kifesi. Tujiandae kwa anguko la kaka yetu wa taifa, kwa sababu kwamba kama ana akili angekuwa kashanunua vifaa ajikite kwenye picha za harusi. Mwingine akaja akasema kwamba hao wenzetu waganga wao wanawatoaga wapi sijui, sisi tunapiga picha hadi tunatoka vibiongo, hata vikampuni uchwala vitusikii. Mwingine akaja akasema kwamba da, sio la kucheka, Dar es Salaam maisha magumu jamani, especially akizoea kwamba especially ukizoea lavish lifestyle. Kwa sababu kwamba mimi Lukamba simpendi, aende tu salama. Alivyoanzaga alikuwa mnyenyekevu, yani Diamond alipompa Alteza tu ndo kama vile alimroga. Mwingine akaja akasema kwamba ila bora Kifesi aliondokaga kwa kushindwa kuvumilia maujinga ya Wasafi, alikuwa mcha Mungu na mara mia Kifesi anapata tu kazi mtaani, anapata pesa ya kula, ila huyu Nguchiro ataumia tu, maskini wa Mungu. Anasema kwamba sisi atamuacha Sunni. Mgia saa kwamba safi, safi sana tena sana, yaani dada Mange asiyekuamini mpaka leo hii hana akili. Kifesi alivuma sana mpaka akapata blue tick Insta, lakini alivyokuja kumwagwa alipotea. Na Lukamba pia akaambulia blue tick ya Insta, yani atapotea hata amini. Anasema kwamba hajambulia hata kujenga kibanda kudadeki, ila Lukamba alikuwa anaelekea kwamba alikokuwa anaelekea ni kujifedhesha Wasafi na ni kuifedhesha Wasafi aisee, akajua kwamba asiyekaa akajua kula na kipofu. Bahati aliipata tena kubwa sana tu, akatembea na star kama Diamond Platnumz kila nchi, leo hii kayakanyaga. Acha shida za duniani zimfunze. Anasema kwamba laana ilianzia alipomwacha Shumimi. Anasema kwamba ngachoka kabisa na kwamba na mbengo zitafongoka. Jamani, anasema nakojua mimi ni Mange Voice na mbengo zitafunguka au ndo na mbingu zitafunguka. E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.